Anayetarajiwa kukalia mtihani wa KCPE katika shule ya St. Paul Karon, Pokot Magharibi, ameomba wahisani kumsaidia kupata matibabu ya dharura ya maradhi ya moyo ambayo ameteseka nayo kwa miaka 2 sasa. Debora Chepoghisio anayeishi na nyanyake hajakuwa akienda shuleni tangu mwaka uanze licha ya kuwa anapaswa kukalia mtihani mwaka huu. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Nushin Mungasia, Debora anahitaji takriban milioni 2 ili kuweza kupata matibabu kupitia upasuaji, fedha ambazo familia yake haiwezi kumudu.
Debora Chepoghisio ambaye anaishi na nyanyake anasema hajaenda shule tangu mwanzoni mwa mwaka huu licha ya kuwa mtahiniwa. Debora anasema ugonjwa wake ulianza kama matatizo ya kifua ambapo alienda kituo cha afya na kupewa dawa, lakini baada ya muda tatizo hilo liliendelea.
Ilianza kuuma kama kifua. Sasa nilikuwa naendea shule day. Nikifika shule nilikuwa nachoka sana. Sasa hatukuwa najua ni nini. Sasa walipojua wakatuambia wanapeleka Nairobi na hata hatuna pesa ya kupeleka huko.
Ada yake ya matibabu ambayo ni takriban shilingi milioni 2 imewakosesha usingizi walezi wake. Nyanya yake ambaye hana uwezo wowote anaomba usaidizi kutoka kwa gavana wao Simon Kachapin.
Na mimi tu na kushughulikia. Mama yake hana chochote, ni watoto hii anaangalia mimi kama baba.
Mwalimu mkuu wa bweni ya shule ya msingi ya Karon B Dina Lonyangapoi anasema mwanafunzi huyu anahitaji usaidizi wa haraka kwani Debora amekuwa akiandikia wazazi wake barua ya kujitoa uhai badala ya kuteseka bila matumaini.
The girl has been on and off and she has only attended 5 lessons. So this is why I am pleading and I am appealing for anyone that can help Deborah.
Mweka hazina wa shirika linalotetea haki za vijana katika eneo hilo Joseph Sarich anadai kuwa njia pekee ya kuwezesha jamii ya Pokot ni kupitia elimu, huku akitoa wito kwa mbunge wa eneo hilo Titus Lotee kumsaidia msichana huyo.
Wakati sasa walifika pale sasa ikawa ni shida kwa sababu wakati walisema maneno ya pesa ikawa ni ngumu kwa sababu walisema kwamba it's around 800 to 1 million, na familia yenyewe ukipata ya kwamba kweli wameshughulika kwa hiyo muda mrefu hiyo, hawajakuwa na uwezo wa kutafuta hiyo pesa, kwa sababu hata ukiangalia huyu gogo wake amekuwa ameshughulika sana.
Nushin Mungasia, Look Up TV.
Tunatumai wahisani watajitokeza ili kumweza.